Yule mzungu, yule Yesu mzungu ukimwangalia, tena alikuwa ni mtoto wa papa. Kwa hiyo ile picha yule mtoto wa papa wakaamua kuitengeneza kama Yesu. Hapo kuna Yesu wa Ethiopia ambao wanamchora ni mweusi. Lakini historia ina prove kwamba Yesu hakuwa mzungu wala hakuwa black.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana Mwalimu Jeff Massawe. Leo tunaendelea na vipindi vyetu, tutakuwa tunaongelea kidogo kuhusiana na watu bwana wa Israeli. Origin ya watu pale Israeli wanasema bwana watu walikuwa ni weusi. Sisi tunaona siku hizi wapo watu weupe, tunaambiwa wale waliletwa ni wazungu, walienda wakapachukwa pale. Lakini hata tungeangalia basi wasingekuwa wale, manake wangekuwepo Waarabu. Lakini tunachoambiwa ni kwamba origin yake, yani Waisraeli, ni sisi watu weusi, kwa sababu tangu mwanzo waliletwa walikuwa weusi. Hata Yesu kuna picha ambazo tunatolewa tunaonyeshwa kwamba Yesu alikuwa ni mweusi. Sasa leo nikasema sio mbaya tukilijadili hili tulielewe kuhusiana na sisi wa Afrika na hiyo Israeli kwanza tunaendana nayo. Je, wale wa Israeli waliopo pale ndio wenyewe? Mwalimu, habari ya leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za kwako.
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Twende bwana hapo tuongelee kwanza kuhusiana na hilo na weusi, yani watu weusi wa Israeli weusi.
Okay, swala
Yesu alikuwa mweusi, wanadamu wenyewe wale wa kwanza waliumbwa na Mungu, original yao ni weusi.
labda tujenge labda au maneno umeyasikia wapi?
Nasikia watu wengi wanaongelea, watu wengi wanaongea, lakini vile vile kuna baadhi hata ushahidi kwenye Biblia nafikiri watu
Kwamba Adamu alikuwa ni mweusi na watu wa kale walikuwa ni weusi.
wanasema watu walikuwa ni weusi.
Je, ushakujibu kwamba weupe mtoka wapi?
Swala la weupe huwa tunaambiwa kwamba kuna manifilism. Kuna watu weusi walimuasi Mungu wakawa na uhusiano na manifilism, ndio baadaye wakazaliwa watu ambao ni weupe. Yaani hao weupe kwa kifupi ni watu wa majini. Ni wanadamu na majini ndio waliunganikana hapo kwa sababu waliasi. Na kuna ile ya kwamba hata yule mke wa kwanza wa Adamu aliyekuwepo Lilith, ndio yule alivyoondoka, yule ndio aliyezaa hawa wazungu sasa, hao watu weupe.
Sasa hizo ni theory na tuzikatai kwa sababu ya mazingira ambayo watu wanayo wameshayatengeneza kama kawaida, sababu elimu ina mambo mengi, na katika masuala ya imani na masuala ya kijamii, kila jamii ina historia yake ya watu.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa nafikiri sababu tunataka tubezi katika muktadha husika wa historia ambayo imekuwa recorded,
Ndio. Ndio.
ambayo inaweza ikakubalika katika jamii, na mchakato mkubwa zaidi kwa watu ambao wanadai kwamba watu walikuwa ni Waafrika, walikuwa ni watu wa zamani walikuwa ni weusi.
Ndio. Ndio.
Hatukatai, sababu kuwa mweusi ni jambo tu jema
Ndio.
wala hakuna shida yoyote kuwa mweusi, ila sasa kuna theory pale kwamba mtu mweusi ndio mtu kamili.
Okay.
Mtu asipokuwa mweusi si mtu nini kamili.
Kamili.
Na cha kwanza mimi siamini kwamba kuna mtu mweupe,
Okay.
sababu rangi nyeupe tuchukue ni nini hapa?
Ndio.
Nafikiri kama hii hapa, tuchukue hii hapa, hii hapa, ngoja nikuonyeshe. Hii ndio rangi nyeupe.
Okay.
Hii wifi.
Yeah,
Hii ndio rangi nyeupe.
nyeupe.
Sorry kidogo.
Okay.
Sasa kwa hiyo hakuna mtu nini mweupe.
Okay.
Ili white people.
Okay.
Sema inapokuwa inachukuliwa neno white people inalifaa tu kwenye jamii ya watu ambao wanaitwa kwa neno la Kiingereza wanaitwa Caucasians.
Okay.
Caucasians. Kwani mzungu ni mweupe? Yaani mtu wa Ulaya ni mweupe au Mwarabu?
Hawana weupe huo ambao tunaona.
Hawana weupe huo, si ndio? Lakini ina maana Caucasians.
Ndio.
Sasa kuna watu wanaamini mtu akiwa na hiyo rangi si mtu kamili.
Okay.
Hiyo ni tatizo lingine.
Okay.
Lakini kuna theory nyingine inasema kwamba Wayahudi walikuwa weusi kama sisi.
Weusi. Ndio.
Si mbaya Myahudi akuwa mweusi, madi ni Myahudi, lakini sasa nataka tuangalie fact.
Okay.
Wanaosema hivyo wanalenga nini?
Okay.
Kuna jamii wanajiita Wakushi hapa Tanzania
Okay. Okay.
na nje ya Tanzania.
Ndio.
Yaani wengi wamekuwa marafiki zangu na wengi wanakuja kwenye page yangu ya Facebook ya Jeff Massawe kwenye challenge.
Ndio.
Kwamba wanaamini kwamba mimi naamini kwamba Myahudi alikuwa nani? Mzungu.
Ndio.
Sasa wanasema si mzungu. Sasa ukiangalia ugomvi wao, wana ugomvi baina yao na wazungu. Yaani imani yao imejengwa katika itikadi kwamba mzungu ni adui yao.
Okay. Okay.
Sasa kwa ni adui yao wanasema si mtu wa kamili.
Okay.
Sema wazungu ni wageni ambao walizaliwa na Aryans.
Okay.
Sasa wengine wanasema wao walizaliwa na watu wanaitwa Anunnaki.
Okay.
Ama watu toka tu angani huko wale majitu, wengine wanasema wale wanefili kwenye Biblia ndio walitengeneza wazungu na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo watu kamili nani? Ni watu weusi.
Weusi. Ndio.
Ni maneno. Sasa ukiangalia huo ugomvi unatokea wapi? Huo ugomvi ulianzishwa na jamii moja inajiita Afrocentric.
Okay. Centric.
Afrocentric. Sasa hao jamaa ni Black America wa Marekani.
Okay.
Baada ya kukandamizwa na ule ukoloni wa kizungu, wakakandamizwa, mwisho wa siku historia yao ilikuwa imepotezwa.
Okay.
Sasa walikuwa wanachallengewa kwamba nyinyi hamna nini history. Nyinyi ni slave wetu.
Okay.
Sasa wale wakachukia sana Biblia baadhi yao, na wakachukia wazungu mpaka leo wapatane Black America. Sasa nao wakaanza kutafuta sasa asili yao imetoka wapi.
Okay.
Sasa wale Afrocentric wana mtazamo huu. Wenyewe wanasema kwamba sisi tumetoka, sisi tumejenga ustaarabu wote wa dunia.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa wale Afrocentric wakambukiza na Waafrika wengine au watu weusi wengine.
Ndio.
Na nikisema Mwafrika haina maana mtu mweusi. Hiyo ieleweke.
Okay. Mtu wa Afrika.
Mtu wa Afrika, maana Afrika kuna Waarabu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Na kuna watu wa mchanganyiko wapo North Africa, kuna watu ambao ni wa rangi tofauti. Na tuko mchanganyiko tu hapo Afrika. Kwa Afrika haina maana ya rangi.
Okay.
Kwa neno Afrika limetokea pale Tunisia.
Okay.
Katika eneo linaloitwa Carthage. Ilikuwa ni kamji kanaitwa Africa.
Okay.
Kwa hiyo Warumi waliposhinda ule mji wa Carthage, kwa hiyo ile jemedari alikuwa anaitwa Scopus. Kwa hiyo akajiita Africana.
Okay.
Warumi walikuwa wakija wakishinda mji kama Tanzania, wanajipa yule jemedari anaipa jina kwamba Tanzania, ili kuonyesha sifa kwamba alishinda nini?
Okay.
Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo Warumi wa kwanza ile ilikuwa ni eneo la maeneo ya Libya mpaka Tunisia pale. Kwa lile eneo lilikuwa linaitwa Afrika.
Ndio lile eneo.
Ndio eneo.
Okay.
Kwa wanakuja wakoloni hapa Afrika karne ya 16 ile, walikuwa hawaiti bara zima Afrika.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa walikuwa wanaita kulingana na maeneo. Kwa mfano kule West Africa walikuwa pia wanakuita Guinea kulingana na ukoloni.
Okay.
Sasa baada imeenda ikarudi, kwa nini neno Afrika likawa adapted kwa bara zima?
Okay.
Hata Waafrika wenyewe wenye imani ya Kiafrika wale Wakushi wenyewe wanasema hilo jina la asili la Afrika inaitwa Akaburan nafikiri kama sijakosea vizuri.
Ndio. Okay, mate.
Akaburan. Sasa Akemeti ni Misri.
Okay. Okay.
Akaburan kwamba ni mama, ni mother of all country.
Okay.
Yani mama wa bara yote.
Ndio.
Sasa hiyo kwa neno Afrika linachukua watu wote. Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Tuko pamoja.
Sasa nataka tuongelee sasa Biblia inasemaje kuhusu mtu mweusi na jamii za watu wote.
Mweusi. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Sawa.
Kwanza mimi siamini Myahudi alikuwa na rangi moja.
Okay.
Alikuwa na rangi moja.
Moja.
Hata hapa kwetu sisi Tanzania hapa hatuna rangi moja.
Ndio. Ndio. Moja.
Ukienda pale Marangu Moshi utakuta Wachaga weupe.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Wachaga wa nini?
Weupe.
Weupe. Sorry, kwa niweke silent maana hapo na watu wanapiga hii simu na itulii. Naomba tuende kwa makini hapo ndugu Simrizi.
Sawa.
Utakuta nini? Wachaga weupe wa Marangu.
Ndio.
Na huko Uchagani ukienda sehemu kule, ukienda kule wapi wanaitwa Machame ndani ndani kule
Ndio.
utakuta pia kuna Wachaga weusi.
Okay.
Sasa ndani ya Wachaga kuna rangi ngapi? Utakuta mwingine moja kunde, mwingine mweupe, mwingine mweusi sana, lakini wote wanakuwa nani? Wachaga.
Ndio.
Hapa Tanzania hapa ukienda pale Singida, Wanyaturu ni weupe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hata kuna jamaa mmoja anajiita nani huyu, ni mtu anapenda kuhojiwa sana, anatoa hoja nzuri sana, mweupe, alikuwa Singida kule hivi. Anapenda kujiita Urumbi kila mahali.
Okay.
Ufahamu
Ndio, ndio, namjua, namjua huyo.
unamfahamu? Joram, anaitwa Joram.
Ndio.
Juzi nimeona video yake akiwa China.
Okay.
Ukiangalia rangi ya Joram na wa China zinafanyaje?
Ndio. Zina mechi tu kawaida.
Zina match kama kawaida. Sasa je, Joram ni Mchina?
Hapana.
Ni Mwafrika, Mnyaturu.
Okay.
Tuko pamoja, lakini wote hao tunakuwa nini? Watanzania.
Ni.
Kwa hiyo Mungu hakuumba rangi moja.
Okay.
Na ni mpango wake kututofautisha kwenye mnara wa Babeli. Akuchafua tu lugha, Mungu alitawanyisha mataifa yote ili iende mbali na mahali wawe tofauti kilugha na wawe tofauti pia kijamii, kimtazamo, kisiasa na jiografia ikatuchange.
Okay.
Hata kule Asia hawafanani wote.
Okay.
Utakuta kuna wengine ni wa njano, wengine ni weupe, wengine ni weusi. Unajua Asia kuna watu weusi kabisa. Kwenye visiwa vile vya Pacific kule.
Okay. Okay.
Kuna weusi kabisa kuliko hata wewe kule Asia kule.
Lakini si wa Afrika bali ni wa Asia.
Okay.
Na kingine katika dini ya Afrocentric ambayo ilianzia Marekani.
Ndio.
Afrocentric kama nilivyosema imetokana na ukandamizwaji. Wazungu wana kitu kinaitwa Eurocentric.
Okay.
Eurocentric ni mtazamo wa wazungu kujionyesha kwamba resi yao ni bora kuliko resi ya watu wote.
Wengine.
Rangi yao ni bora kuliko rangi ya watu wote. Ndio maana wakileti movie za Hollywood au popote pale wanaonyesha wazungu, hata kama pale Misri wameact kama wazungu walikuwa ni mafarao.
Okay.
Wanaeti Yesu alikuwa ni mzungu na manabii walikuwa nini?
Ndio.
Mzungu. Yote hiyo wanataka wanatengeneza ile superiority.
Okay.
Kuonyesha ule ukuu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Ule ukuu kwamba wao ni wakuu kuliko wote.
Wengine.
Maana leo Mwafrika akimwangalia mzungu na kama mzungu ni mkuu.
Ndio.
Sasa hawa Afrocentric na wao wanakuja na mtazamo ule ule. Nikasema Eurocentric ndio imezaa Afrocentric.
Okay.
Afrocentric ni wenyewe wanakuja kutengeneza mazingira kwamba na ngozi nyeusi ndio ngozi yenye ukuu kuliko zingine.
Zingine.
Wanataka ukuu wa Mwafrika.
Okay.
Kuna rafiki zangu wengi kina Mpake Buya hao wanahubiri ukuu wa nini? Wa Mwafrika.
Wa Afrika.
Ingawa anachanganya muda mwingine. Anaiponda Biblia tena wakati mwingine anatumia hiyo Biblia kuthibitisha ukuu wa Mwafrika.
Sawa.
Sasa zote hizo ni problem za kibinadamu za kutafuta nini?
Okay.
Ukuu.
Supremacy.
Ehe. Umeongea lugha nzuri sana pale. Kwamba sisi Waafrika ni wakuu, sisi weusi ni wakuu kuliko wazungu. Na wakitoka kwenye peji zao kule za Wamisri kule, wanagombania utamaduni wa Misri.
Ndio.
Wazungu wanagombania utamaduni wa nini?
Wa Misri.
Wa Misri. Na hawa Afrocentric wanagombania utamaduni wa nini?
Wa Misri.
Wa Misri. Na Afrocentric ndio wanao wamejiwekea utamaduni fulani hivi kwamba dunia nzima wao ndio walijenga China, hao ndio walijenga Japani, hao ndio walijenga ustaarabu wote duniani.
Okay.
Ukiangalia si kweli. Sasa hizo ni problem. Sasa hatutaki kudiscuss problem. Sasa turudi katika imani, sababu watu wengi ni wanaamini Biblia.
Ndio. Okay.
Zaidi ya watu bilioni 2.5 wanaamini nini?
Okay.
Biblia.
Biblia.
Na wengine bilioni 1.8 wanaamini Qur'ani.
Okay.
Ingawa Qur'ani pia inachotwa kwenye Biblia katika baadhi ya historia.
Okay. Okay.
Sasa ukisoma katika Biblia utakuta dunia, ustaarabu wa kwanza wa dunia ulianzia pale Iraq.
Tena.
Si Afrika.
Okay.
Lakini ukisoma historia ya dunia ya nje ya Biblia, wanasema mtu wa kwanza alitokea Afrika, pale Arusha, kwenye eneo pale kule Ngorongoro Arusha,
Okay. Oldonyo Lengai.
Olduvai Gorge.
Olduvai Gorge. Okay.
Gorge, sorry, Olduvai Gorge, samahani. Sasa Olduvai Gorge pale wanasema ndio mtu wa kwanza alitokea pale, anaitwa Zinjanthropus.
Yeah.
Nafikiri wote waliosoma historia kuanzia huko darasani,
History. Form 1.
hata kuanzia primary tena, utakuta hiyo historia ambayo Dr.
Okay.
Leakey ndo aligundua mtu wa nini wa kwanza kwa vipimo vyake vya carbon 14.
Okay.
Wanahistoria wanarejea pale, sababu historia hiyo ya kina Zinjanthropus msingi wake ni elimu ya evolution, elimu ya uibukaji.
Ndio. Okay. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Kwa mwanadamu kuna wakati alitokea miaka bilioni iliyopita, mabilioni iliyopita. Sasa hiyo ni elimu ambayo inakinzana na Biblia. Lakini juzi juzi hapo South Africa pia wamegundua tena fuvu. Wakasema hilo fuvu lina miaka mingi kuliko la Zinjanthropus.
Okay.
Tuko pamoja? Na huko tena huko China huko kuna sehemu wamegundua mafuvu kwamba ya kale.
Okay.
Liligundua na jesuit moja inaitwa Charles Hardin. Wanasema kwamba kuna mafuvu yanayopatikana pia yana predate Zinjanthropus. Kwa maana historia ya dunia inapishana. Alafu na ile fuvu ukiliangalia ni kama sokwe tu.
Oh.
Sababu wanaamini kwamba mtu wa kwanza kutokana na nini?
Soko.
Na sokwe. Sasa hiyo tayari tuko nje ya Biblia.
Okay.
Kwa hiyo maana mtu ukitaka kubezi huko bezi ambayo ni elimu ina mkanganyiko. Ukija ukibezi kwenye Biblia pia tuna ubezi, usichanganye elimu mbili tofauti.
Okay.
Sasa nataka nikupe andiko moja hapa. Fungua Biblia hapo.
Kitabu gani?
Matendo 17.
Matendo 17.
Soma mstari wa 26.
Inasema mstari wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Asante. Kwa hiyo katika Biblia Mungu aliumba mataifa yote kutoka kwa mtu huyu Mmoja ambao ni Adam.
Okay.
Hiyo ni Matendo 17 mstari wa 26. Ina maana kama mataifa yote China, hapa Afrika na hizi nchi Afrika, hizi nchi za Afrika kwanza ieleweke, hizi nchi zilitengenezwa na wakoloni.
Ndio. Okay.
Ilikuwa kuna nchi inaitwa Tanganyika.
Okay.
Hapa Tanganyika kuna falme ndogo ndogo, falme ya Mkwawa, falme sijui ya Mangi, falme sijui ya nani, sijui Mwami, yote zilikuwa ni falme zimeangushwa na Wajerumani. Kwa hiyo na Mungu pia anaweza akaruhusu pia mataifa mengine kuchora mipaka kwa utukufu wake mwenyewe.
Okay.
Sasa kuna maana wa China, wa Tanzania, wa Misri, wa Marekani, wa Japan, wa Uingereza, sote tumetoka kwa mtu huyu mmoja.
Mmoja. Adam.
Isikusumbue tu.
Okay.
Tukasoma hata hii nyingine ya hii au nikupata hii yangu.
Sawa.
Kwa ina maana kwa point iko hivi ndugu Simulizi Media, mzungu na wewe kwa asili baba yetu ni huyu.
Ndio. Mmoja.
Mwarabu Myahudi baba yetu ni huyu mmoja.
Mmoja.
Sema hapa Ibilisi anakuja kutuinterfere tu, kutuingizia elimu za ajabu ajabu tukosane.
Okay.
Lakini kwenye mnara wa Babeli tulimuuzi Mungu. Lakini Mungu akaamua kutusambaza kijamii ili tumtafute hata kwa kupapasa papasa.
Okay. Papasa.
Kwamba hata kama una elimu sana lakini utaweza kupata kitu fulani.
Utamjua tu.
Utamjua tu hata kwa kidogo. Ndio maana mataifa yote wanaamini kuna Mungu muumbaji.
Okay.
Haba ni kule swali huko nyinyi Wahehe huko hamna neno Mungu.
Tuna Mungu.
Jina Mungu mnahitaji.
Nguruvi.
Nguruvi. Nikisema nguruvi ina maana gani? Miungu au Mungu?
Mungu mmoja.
Mmejuaje kuna Mungu?
Sijui tuna ndio hivyo tunazaliwa hivyo tunaambiwa.
Mnaikuta jamii iko hivyo. Hata si Wachaga kule tunaita tuna Mungu anaitwa Ruha au Iruha. Kwa maana Mungu iko juu, aliye juu sana. Kuna kila taifa linaamini kuna Mungu kando ya miungu ambao wako nayo.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya kupapasa papasa. Sasa rangi si hoja, sababu leo hakuna mtu anajua rangi ya Adamu.
Okay.
Mtu akisema kwamba Adamu alikuwa ni mweusi, alete uthibitisho.
Si tunasema aliumbwa kwa udongo, na udongo siku zote ukinani utakuwa ni mweusi.
Kuna udongo mwekundu, unajua kuona? Kwani Pemba si udongo?
Okay, sawa. Sawa.
Si udongo mwekundu ule?
Ndio.
Ehe. Na kuna udongo sijui, kuna udongo mweusi kabisa na kuna udongo wa kama kawia na kadhalika.
Okay.
Na hata ambao wanasema Adamu ni mzungu, walete nini? Uthibitisho. Uzungu wanadamu wa leo kwanza wamezofika.
Okay.
Ni dhaifu kiafya, ni wadhaifu kimaumbo. Kwa Adamu hakuwa dhaifu, tuna mfano wake fulani, lakini tumeshapoteza sehemu kubwa ya picha yake.
Ya picha yake. Okay.
Sababu Adamu aliumbwa mkamilifu na aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Okay.
Afa yeye mwenyewe ukisema Mwanzo 5:2 akamzaa mtoto kwa sura yake. Huku yeye alikuwa ameumbwa kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Lakini akamzaa mtoto kwa sura ya, kwa sababu ya dhambi.
Adam. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Hebu soma hapo.
Ngapi?
Mwanzo 5:2 na 3.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Sasa soma Mwanzo 1:26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Tosha. Mungu akamfanya mtu kwa na kwa sura, na Adamu akazaa mtoto kwa na kwa mfano.
Mfano wake yake, sura yake wake.
Hiyo ni baada ya dhambi.
Ndio.
Mnapata picha hapo eh?
Mm.
Kwa ina maana toka hapo wanadamu walianza kuporomoka. Kwa sababu watafiti wametafiti wale miili ya watu wa kale, mafuvu.
Okay.
Kuna mafuvu unakuta ni fuvu kichwa kama, yani fuvu kama hiyo kitu chokalia.
Okay.
Kuna fuvu lingine lilionyeshwa pale ni kubwa, ni kama gari ya IST
Fuvu la kichwa.
la kichwa.
Okay.
Ingawa dunia leo kuna wanasayansi ambao wanamwabudu Ibilisi, wanaficha ukweli ule.
Ndio.
Sababu wenyewe wanafundisha moja kwamba mwanadamu alianza katika primitive way. Kwa hiyo mwanadamu wa kisasa ni sisi hapa.
Okay. Okay.
Lakini kwenye Biblia ni vice versa. Biblia inasema kwamba mwanadamu alianza akiwa mkamilifu na imara, akiwa na afya.
Tayari mkamilifu. Okay.
Kwa hiyo leo tunashuka viwango.
Okay.
Mwanadamu wa zamani hakuwa anahitaji kitabu
Okay.
ili aweze kukariri. Kichwa chake kilikuwa ni smart. Hata Ibrahim anahitaji kitabu. Yaani kichwa chao, ubongo wao ulikuwa ni kitabu. Unajua ubongo hatujautumia. Kama sisi wa Afrika, katika vipimo walivyopima wao, Wanasema Mwafrika ameshatumia ubongo wake 5%.
Huyo ndio Mwafrika aliyetumia sana ubongo.
Mwafrika. Mzungu ametumia ubongo kwa 22%.
Okay.
Yaani ugunduzi wote tunaoona dunia hii 22%.
22%. Okay.
Kwa leo unavyoona leo kuna ugunduzi mwingi kama artificial intelligence. Unaweka vitu vinakusomea, vinaongea navyo, unachata navyo, vinakupa majibu.
Ndio.
Tunafikiri ni maendeleo. Huo ni ulemavu wa akili.
Okay.
Mtu imara ana sababu kompyuta imeumbwa na imetengenezwa na ubongo.
Ndio.
Hii mic unaona ni imetengenezwa na ubongo.
Ndio.
Gari, ndege ni ubongo.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku unatengenezewa kitu ambacho kinakucontrol tena wewe, ambao unapaswa wewe kukicontrol wewe.
Wewe.
Na hii artificial intelligence hakika itaenda kuiharibu Afrika. Maana Waafrika ni wavivu.
Tena. Oh, yeah, kweli.
Wavivu kujisomea.
Ndio.
Mwafrika anaweza akakata mtaa huu, mtaa hapa, sisi Mtanzania hapa.
Ndio.
Ngoja nisiongelee sehemu nyingine, sisi kujua zaidi.
Ndio.
Lakini mtu huko hapo mtaani hapa, anakuja mtu anakuuliza, hivi hapa kuna shule?
Ndio.
Natafuta kuna shule nimeelekezwa hapa kuna shule sehemu fulani. Unaambia shule hujui. Na unaishi hapo hapo hapo.
Hapo.
Kwa hiyo mtu Mwafrika hawezi kujibidisha hata kujua mazingira yanayofanyaje, yanayomzunguka, kwamba hapa kuna supermarket, hapa kuna bar, hapa kuna shule.
Yanayomzunguka.
Yeye hiyo si kazi yake. Wala hata kujua hapa kuna serikali ya mtaa, mpaka ilimkute ndio ataka kujua.
Hivi kwa mwenyekiti wapi?
Ya mwenyekiti ni wapi? Anakuta ni pale pale, anamzunguka mwenyekiti. Kwa sisi kujishughulisha ni si kazi yetu. Ndio maana sisi leo babu zetu hawakuandika sana historia.
Okay.
Tunahangaika sana kwa sababu historia hawajaandika. Hebu niambie nyewe kwenu huko.
Ah, kweli hawaje.
Wewe umekuta kuna historia babu zako zimeandikwa?
Hamna historia, labda kuhadisiana tu babu yako fulani basi.
Hata kuandika walikuwa hawajui. Si ndio? Kwa hiyo si kazi yetu.
Ndio.
Lakini wenzetu kidogo wanajishughulisha kuandika matukio yao. Hata historia nyingi za Afrika zimeandikwa na wao. Sisi hatuna utamaduni wa kuandika historia.
Okay.
Sisi kitu ambacho tuko nacho bora ni kurisishana uchawi. Na ule uchawi tunarishana kwa siri. Unaweza kuwa na mama yako ni mchawi, hujui ni nani?
Ni mchawi.
Mchawi. Dada yako anakuwa ashapewa uchawi, wewe hujui ni nini? Ni mchawi. Unasikia baadaye hapo kwenu hapo ni wachawi, unashtuka. Mimi si ni wachawi.
Sisi wachawi saa ngapi?
Lakini wenzetu kule uchawi huko zalani. Yaani kuna familia za kichawi na zinajulikana.
Okay.
Na wameandika historia za wachawi wao wa kale na wanarithishana ule ukoo wa kichawi. Wenzetu tuko pamoja.
Ndio.
Sasa sisi labda watu wenye akili timamu na nyie mzinduke leo, tuanze kuandika historia yetu.
Okay.
Tufanye utafiti. Hao ndo wasomi, lakini wasomi wetu leo wa vyuo wanasoma tu pale chuo, wanamaliza, hata research wanakopi na kupaste, wana Google, wanaandika research zao za ajabu ajabu ili wapate registration yao ya degree yao wanayotaka kuichukua, wanachukua ndoka zao. Lakini kuna ajira, maana sio wameambiwa uende VETA.
Wakaanza kulalamika hakuna ajira.
Lakini mwambie yeye mwenyewe, msimamishe kuongea, azungumzie elimu yake inamsaidia nini, au amegundua nini au amejenga nini. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Elimu ya kweli ni kile kipaji ukiendeleze, ufanye ubunifu.
Okay.
Hiyo ndio elimu ya nini?
Ya kweli.
Ya kweli. Sasa katika masuala haya tunapoleta hizi mada kama hizi zinatupa shida hasa huku Afrika kwa sababu ya mazingira kama hayo.
Ndio. Okay.
Sasa mtu anaangalia Yesu alikuwa ni mweusi, tupe nini? Fakti.
Uthibitisho.
Yesu alikuwa ni mzungu, tupe nini?
Fact.
Fakti. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini ukisoma Biblia haijasisitiza mambo kama hayo, kwamba yani rangi haikuwa si sababu ya wewe kuwa mtu wa Mungu.
Okay.
Rangi haikuwa sababu ya imani, sababu Mungu haipo kwenye rangi.
Okay.
Mtu ni mtu tu. Ila kwa sababu tunasukumwa, sasa itabidi tuchunguze nini? Maandiko.
Okay.
Unanipata ndugu yangu?
Nakupata.
Sasa tuende kitu kimoja.
Ndio.
Nataka niongee na Wakushi.
Okay.
Wakushi. Au Wakushi, nijiita Wakushi. Wako kama uwajui ukawatafute.
Sawa.
Wana zebu lao hata paka Kariakoo wanakutanaga Wakushi.
Okay.
Ni dini kabisa, na Nyerere kwao ni nabii.
Eh? Okay.
Nyerere ni nabii, Mkwawa ni nabii. Yaani wale wazee ni jambo jema kuwaenzi wazee, tuko pamoja.
Mababu zetu.
Lakini sasa wao wanapoingilia imani, uhuru wa imani zingine, sababu nyinyi Ukristo unaochukua kama ukoloni.
Lakini ni kweli kwa sababu kama sasa hivi tulitaka kwenda kuangalia, tunaangalia mababu wa wenzetu, Yakobo, Isaka. Hata Mungu tukimwomba tunamwomba Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim. Hatumuombi Mungu wa Mkwawa. Hata Mungu wa Nyerere hatumuombi Nyerere ambaye alipigana mpaka akatuletea uhuru. Mkwawa ambaye alikuwa anapinga wakoloni kuja kutawala nchi, hatumuombi.
Nyerere alimwabudu Mungu gani?
Sisi tu tumuombe Mungu wa Nyerere.
Utamoje Mungu wa Nyerere ukumjui Nyerere aabudu Mungu gani?
Mungu wa mbinguni.
Una uthibitisho?
Si tunajua kwamba alikuwa Mkristo. Kwa hiyo kama alikuwa Mkristo alikuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni.
Ah, wewe umesema tuombe Mungu wa Nyerere.
Ndio.
Na Nyerere umesema na swali na swali, Nyerere alikuwa dini gani?
Ndio. Mkristo.
Sasa tulikuwa na kwa dhehebu gani?
Nafikiri ni RC.
Katoliki.
Ndio.
Huko sahihi.
Ndio.
Kwa tuombe Mungu wa RC.
Mungu wa Nyerere.
Si ndio Mungu wa RC?
Ndio.
Sasa hapo umeona kwamba hiyo ni jambo lingine. Kama Nyerere alikuwa iko bayana kwamba yeye ni Mkristo.
Ndio.
Na aliziwa katika imani ya nini? Ya Kikristo. Na Mkwawa huyo, Mkwawa alikuwa ni Muislamu.
Okay.
Huyo Mkwawa babu yako alikuwa ni Muislamu.
Okay.
Maalimu yule.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Aliacha dini ile ambayo alikuwa nayo ya kuomba mizimu
Akawa Muislamu.
akawa Muislamu.
Okay.
Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Sasa kwa mababu zetu wengine ukiangalia kizazi fulani walikuwa ni dini za Kiislamu na dini ya Kikristo.
Ndio.
Sasa swali linakuja kwamba labda iwe mada nyingine sasa hiyo.
Ndio.
Je, Ukristo ni ukoloni?
Sawa.
Unajua ni hoji kupata nafasi.
Tuendelee mbele mbele. Sawa.
Ukristo ni ukoloni, nitakuja sasa niongelee hapo. Kuna kashfa imetengenezwa. Ukristo hausiki na ukoloni. Sasa wewe kasanya maswali yako yote na ya wengine uje kuna maji ya Ukristo.
Sawa. Sawa.
Mtu ambaye anaabudu mizimu moja kwa moja anayejitangaza hapa Tanzania ni Yeriko Nyerere.
Yeriko, yes.
Unamfahamu?
Ndio mwandishi wa vitabu huyo. Jasusi.
Yule wa Chadema.
Ndio.
Yeriko Nyerere yeye na tena anapiga na video anaabudu nini?
Mizimu.
Mizimu. Na waga anaelezea na kimeza posti zake sababu kwamba itukuzwe nini? Mizimu.
Mizimu.
Mimi naheshimu uhuru wa dini sana.
Ndio.
Na napenda watu wasio wanafiki.
Okay.
Kama unaabudu miungu hiyo ya mababu, iabudu wazalani.
Okay.
Ila kuna wengine wanaabudu lakini wanajificha.
Kwa kuchanja tu chale.
Anakuwa ni Mkristo, Muislamu, lakini kuna mambo yakimfika anashuka kule chini.
Kwa vibabu vya Kisiju.
Ehe, vilinge vinaitwa huko. Sasa kuwa tu wazi, na Mungu anapenda mtu ambaye nini? Aliye wazi.
Okay.
Sasa tuje katika Biblia kuhusu swala la rangi.
Sawa.
Ehe, kwa sababu tumefosiwa, umenifosi kuzungumzia, wacha nilizungumzie.
Ndio. Sawa.
Kwanza ukitaka kujua masuala ya rangi yalianzia kipindi cha Nuhu.
Ndio. Okay.
Waislamu wanamuita Nabii Nuhu.
Ndio.
Mjumbe wa Mungu yule Nuhu alikuwa na watoto watatu.
Okay.
Wa kwanza alikuwa anaitwa Shem, wa pili anaitwa Ham, wa tatu anaitwa Yafes.
Okay.
Kwa walivyotoka katika ile safina,
Ndio.
safina ya Nuhu, waliokolewa watu 8.
Ndio. Okay.
Wale vijana watatu na wake zao, na Nuhu mwenyewe na mke wake. Sasa wale vijana watatu peke yao ndio walikuwa duniani. Hao ndio mababu wa jamii zote ambao tuko nazo.
Okay. Baada ya ile kuangamiza, hivi baada ya ile gharika kumbe hakuna hajatokea tena kuangamizwa kwa dunia nzima vile.
Hapana, kuna sehemu tu ziliangamizwa kama Sodoma na Gomora, ni sehemu tu chache.
Okay. Okay.
Sasa wale vijana watatu ndio wamezaa vizazi vyote tuko navyo.
Okay.
Kwanza walikuwa na baba huyu, alafu walikuwa na lugha hii.
Moja. Moja.
Ndio maana wakati wanajenga mnara wa Babeli wote walikuwa kwa pale.
Okay.
Vizazi vyao sasa.
Okay.
Ndio Nimrod akiwa kizazi chao.
Okay.
Walikuwa wameenda pale Iraq, wakaamua kuishi pale, wasitawanyike kwa wapinge lile agizo la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Mungu alivyochafua lugha, zikatokea lugha leo Kihehe, Kichaga, mimi na wewe tuelewani.
Ndio. Okay. Okay.
Kiruga. Au siwe? Sasa niambie ilikuwaje siku ya hiyo mnara wa Babeli? Wewe leta tofali, wewe leta kisu.
Okay.
Si mwenyewe ni ugomvi mkubwa.
Kweli.
Na mimi kwani vipi naona jibu? Mbona nitukana bwana? Kumbe wewe unaongea kwamba sijapa mimi umeniomba kisu. Mimi naona kama ni tusi na kushika shati. Kwa hiyo wakavurugana, Mungu akawasambaza duniani kote. Ndio zikatokea koo Wahehe, Wachaga, Wazungu, Wachina na kadhalika.
Okay. Okay.
Sasa yule Jafeti, vizazi vya Jafeti au Yafes vilienda maeneo ya kaskazini
Ndio. Okay.
ambao huko ni Russia.
Okay.
Ukisikia Magogu, Magogu ndo Jordan, ni ndo nini inaitwa hiyo Georgia. Ya Magogu ni Georgia.
Gogu na Magogu.
Gogu na Magogu, Rosh ni Russia.
Okay.
Kwa wakaenda kule na wale wazungu wametunza vizazi vyao mpaka wana ile generation.
Ah, wao wanarudi mpaka wanafikia kama jana tulikuwa tunasoma kuhusiana na Mtume Muhammad, na hapo tumerudi mpaka tukafika kwa Ismaili.
Wanafikia pale.
Tuendelee mbele.
Ndio kwa Ishmaeli. Sasa ingawa pia na kwa Ishmaeli pale Muhammad kuna kuchanganya.
Haina haja, tuendelee kwanza, tutakuja kuongelea hilo siku nyingine.
Hamna shida. Sasa kwenye issue ya wazungu vizazi, yani Jafet ndo kazaa wazungu wa leo na baadhi ya Waasia.
Ndio. Ndio. Okay.
Hata kuna kizazi cha Iran pale Ni kizazi cha Jafet, baadhi ya wa Iran.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio maana tunaona kama pale Iran tunaona kuna watu sasa wana blonde hair, wengine wana blue eye.
Okay.
Hapo hapo Iran. Hata Syria. Kwa hiyo kuna vizazi vilikaa pale. Ukija sasa Shem ndo hao watu wa Mashariki ya Kati.
Okay.
Na baadhi ya watu kidogo wa North Africa mpaka Asia ndogo, au ni Shem ndo kuna Wayahudi, Waarabu, Waalamu ambao ni wa Syria, kule Iraq na kadhalika. Ham pia kizazi chake ni kikubwa. Hata sehemu ya Wahindi ni watoto wa Ham.
Okay.
India Kusini.
Okay.
India Kusini wale ni Hamiti wale.
Okay.
Wachina pia ni watoto wa Ham. Kwa hiyo Ham hakuzaa weusi tu. Sababu alimzaa, hebu tusome maandiko.
Okay.
Fungua Mwanzo 10 mstari wa 6.
Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani.
Hao ni wana wa nani? Wa Ham.
Wa Hamu.
Ambao ni Kushi, Misri, Putu Na Kanaani.
Misri, Putu na Kanaani.
Wangapi hao?
Wanne.
Wanne. Sasa hao ukiona wakasambaa. Huyu Ham huyu Kushi.
Ndio.
Wakushi walikuwa wanakaa pale maeneo ya Iraq pia.
Okay.
Baadaye wakashuka huku wakaja huku maeneo ya leo tunaita Afrika. Kwa hiyo pale Sudani ndio ilikuwa ni himaya ya Mkushi.
Okay.
Ethiopia si Kushi yenyewe. Ukisikia Kushi yenyewe ambayo ilijengwa na huyo Mkushi ni pale Sudani.
Okay.
Sudan neno la Kiarabu. Kwa hiyo wale Waarabu walivyokuja, walivyoona wale watu weusi wakawaita Sudan, maana yake ni mtu mweusi. Na walivyokuja Wagiriki pia wakaona weusi pale maeneo wakasema Ethiopia.
Okay.
S maana yake ban pia ni mweusi.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ethiopia ni kuungua, ndio. Ethiopia ni nyeusi, sorry.
Okay.
Ni jua, samahani. Ni watu walioungua na nini? Na jua.
Najua.
Weusi. Sasa ndio neno hilo wakawaita hivyo. Sasa kila majina yao wakaanzisha mji unaitwa Kushi. Na Misri pia nayo alikuja kanisa nchi ambayo inaitwa nini? Misri au Mizrahim kwa Kiebrania.
Egypt.
Na Putu ndio Libya au North Africa.
Okay.
Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Na Kanaani alikaa pale leo ni ambao ni Israeli leo na Palestina pale.
Okay.
Na Kanaani pia alizaa watoto wengine wanaitwa paka Sino. Sino ndio Mchina, ya Sino.
Okay.
Nchi ya mbali. Kwa hiyo Msini ni uzao wa Kanaani.
Okay.
Sasa hiyo sikia Sino au Msini, Wayahudi wanaamini ni China, sababu ni nchi ya mbali. Hebu soma Mwanzo 49:12.
49 mstari wa 12 anasema, macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Umesoma ipi?
Mwanzo 49.
Isaya.
Isaya. Isaya. Isaya
49:12.
49:12. Anasema, tazama, hawa watakuja kutoka mbali, na tazama hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. Imbeni enyi mbingu.
Tosha. Sinimu, ile andiko Sinimu ni China kwa lugha ya Kiebrania.
Okay.
Ndio mtu akaitwa Msini.
Okay.
Sinimu ilikuwa ni nchi ya mbali sana. Ndio hata hilo jina leo Wachina wanalo Sino. Sino China.
Sawa, sawa.
Tuko pamoja? Kwa hiyo Wachina ni watoto wa Kanaani. Ndio maana ukiangalia Wachina na Wakanani ni sawa sawa. Sababu Wakanani walikuwa wanakula takataka zote, kenge.
Okay.
Maana Mungu kusema ile Mwanzo ile Walawi 11 utaona Mungu anawakataza Waisraeli wasile wanyama najis. Wasile nguruwe, wasile panya, jumnandi, sungura, wibari na kadhalika.
nguruwe, wasile sungura, wibari,
Sababu wale mataifa walikuwa wanafanyaje?
Wanakula.
Wanakula.
Okay.
Sasa angalia leo ambao wanakula vile viumbe ambao Mungu amekataza leo ni nani? Si Mchina?
Ndio. Sawa.
Ingawa huku tunakula baadhi.
Okay.
Lakini Mchina anakula kila kitu, nge. Nyie mnakula nge?
Hapana.
Mnakula nyoka?
Hapana.
Sasa Mchina anafanyaje? Anakula. Kwa ile tabia ya Wakanani Mchina anayo.
Okay.
Na Wachina wana historia kwamba babu yao mkuu aliwavusha kwenye mafuriko makubwa.
Okay.
Nitakuja kukupa uthibitisho kama ukihitaji wakati mwingine.
Sawa.
Wanaamini kwamba aliokoka na wangapi?
Watatu.
Vijana wa babu zao wengine watatu.
Okay.
Hiyo ni historia ya China. Alafu Hamu wana jina lao wanamuita pale msasa kidogo jina lake. Wanaamini ndo babu yao. Lakini wao si kwamba ipo kwenye Biblia na hawajui.
Okay.
Ila baadaye wamishonari hivyo na kule China wakakuta hiyo historia wa China wanayo kwamba dunia nzima ishapigwa na mafuriko na babu yao akawavusha.
Okay.
Kwa hiyo hiyo msini baadaye akatoka akaja wapi? Ambaye ni mtoto wa Kanani.
Okay.
Ndio kuanzisha hiyo jamii ya Kichina leo. Sasa kumbe huyo Hamu mwenyewe ambaye alimzaa Kushi.
Ndio.
Na Kushi tunajua nini? Ni watu weusi.
Weusi.
Kwa mjibu tu wa Biblia.
Kushtik.
Kushi. Sasa kama tu Mkushi mdogo wake ambaye anaitwa Kanani wa mwisho alizaa na watu weupe ambao ni Wachina.
Ndio.
Wachina sio weupe, ni watu wa njano.
Okay.
Nadhani umeshaanza kupata picha kwamba mnaweza mkazaliwa na baba mmoja na mkao na rangi tofauti.
Tofauti.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Hapa nakuelewa.
Kwa maana pale katika ukoo wa Hamu kuna Wakushi ambao walikuwa ni weusi, ambao wengi na wale weusi walishuka huku maeneo ya Afrika.
Okay.
Tunaenda vizuri?
Tunaenda vizuri.
Sasa hilo sinithibitisho hicho kwamba mnaweza mkazaliwa baba na babu mmoja na mkawa na rangi tofauti. Nisomee Mwanzo 25. Mstari wa 24 na 25.
24 anasema siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama.
Huyu ni Rebeka.
Okay. Mapacha waliokuwamo tumboni mwake, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau.
So, imetosha. Kwa maana katika huyo au ni watoto wa Isaka.
Ndio.
Wanazaliwa na baba huyu, mama huyu, lakini mwingine anakuwa nini?
Mmoja. Mmoja. Mwekundu.
Mwekundu. Sasa na kwa maana kama huyu ni mwekundu, na maana huyu si mwekundu. Kwa maana ndani ya kizazi cha Isaka mmoja ni mwekundu, mmoja si mwekundu.
Ndio. Mmoja sio mwekundu.
Hatujaambiwa ni rangi gani.
Ndio.
Sasa wale ambao wanasema kwamba watu wote tulikuwa ni watu weusi kwa rangi moja wanakosea.
Okay.
Kwa maana wazao wa Hamu kuna rangi mchanganyiko.
Ndio.
Hata ile table of ile kuna table moja hivi ambayo itoka pale Misri.
Okay. Ndio.
Imeongea jamii nne. Jamii ya kwanza ni Waasia, wamechorwa kama ni weupe weupe sana.
Ndio.
Alafu Wakushi weusi.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu wanakuja Walibia ambao pia ni weupe wa njano njano.
Ndio.
Alafu na Wamisri ambao wanakuwa kama wekundu kidogo hivi.
Wanakuwa wanaelekeana na wale wa mwanzo.
Wanakuwa kama vile tuseme kama mfano maji ya kunde.
Okay.
Yani kwa si ipo katikati, si mweusi.
Maana wanakuwa kama Waarabu. Kama Waarabu yani rangi zao tofauti na wale ambao wanakuwa kama wazungu.
Yani si mweupe wala si mweupe.
Wala sio mweusi.
Ni rangi kama tuseme tutafahamu kama ile rangi ambayo unakuta kama rangi ya brown hivi.
Okay.
Lakini iliyoiva.
Sawa sawa.
Iliyoiva, si ndio?
Ndio.
Sasa si black. Sasa hiyo ilikuwa ni jamii hizo. Sasa tunapata picha kwamba huyu Shemu, kuna uzao wa Ham tumeona ambao tumesema tumesha describe na uzao wa Jafet ambao umeenda huko kwa wazungu. Na kuna uzao wa nini?
Ndio.
Wa Shem. Sasa uzao wa Shem ndio toka Wayahudi.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa Shem ndio wao umetoka hao Waarabu, umetoka hao wa Iran. Iran ni ukoo wa Shem.
Okay. Kwa hiyo watu wanapotupiga pale, hawa Wajemi sio Waarabu.
Ni kweli si Waarabu kwa maana ya ukoo.
Okay.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Lakini babu yao Ni mmoja.
Ni mmoja huyo huyo.
Hebu tusome hapo.
Mstari wa 23.
Ndio.
Na wana wa Aram ni Usi.
Anza mstari wa mwanzo mstari wa ngapi?
23. Labda nianzie 21.
Anza 21.
Naye Shemu ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafethi akazaliwa wana. Wana wa Shemu ni Elamu na Ashuru na Arfaksadi na Ludi na Aram.
Ile kidogo hapo.
Okay.
Wana wa Shem ni Elam.
Ndio.
Yumo hapo, sawa? Na kuna Ashuru.
Ndio.
Elam ndio Iran.
Okay.
Ashuru ni Iraq.
Okay.
Sawa, na Eberi ndio Waebrania.
Okay.
Kwa ni watoto wa baba huyu Mmoja.
mmoja.
Na utaona huyo Eberi alimzaa Yoktan. Tulijifunza hapa Yoktan ndio ukoo wa Waarabu. Kwa hawa ni wamoja.
Magomanaga bullet.
Umenipata?
Ndio.
Ndio maana Kiajemi Kiarabu na Kiebrania vinaendana.
Okay.
Wana mizizi ambayo inaendana pale. Kwa hiyo ni babu yao ni huyu.
Mmoja.
Ila wamekuwa koo tofauti na mataifa tofauti kwa sababu ya koo zao. Hivi nyinyi hapa nyinyi Wahehe mnaingiliana nani?
Tunao watu wengi, wapo Wazungwa, Wabena, Wakinga, Wazungwa.
Wazungu. Wazungwa.
Ndio.
Mnasikiana kidogo kabisa.
Tunaelewana kabisa. Tunaelewana, lakini tunaona kabisa wanaongea tofauti na wao wanaona sisi tunaongea tofauti.
Lakini babu yenu
Babu zetu ni ile ile Mkwawa.
ni yule Mkwawa.
Ndio.
Ila leo mmekuwa Wabena, mmekuwa nini?
Ndio.
Kwa hata hao wote unaona pale mshaka kati babu yao ni huyu Shem. Lakini hawa ni Waeram, baba yao ni Elam, au baba yao ni Eberi, au baba yao ni Yoktan. Lakini mzizi ni mmoja.
Okay.
Umenipata vizuri eh?
Hapo nakupata.
Sasa hawa watu wana rangi gani leo? Swali kwako. Maana wewe ndio umenihoji hilo swali kuhusu weusi.
Hawa watu tunaona wana rangi ambazo zinakuwa mchanganyiko mchanganyiko.
Wa Irani ni weusi.
Wairani sio weusi.
Wana rangi ni wazungu.
Sio wazungu tena. Yaani sio weusi.
Waarabu ni weusi. Ni wazungu.
Sio wazungu.
Je, wa Iran na Waarabu wanafanana?
Ni kama wanaelekeana lakini hapana, kwa sababu Waarabu wanakuwa Wairani wapo ambao wanakuwa na nywele tofauti na wale Waarabu wa kweli.
Wana nywele gani?
Kwa mfano kuna wale ambao mnakuwa kama unakuta mablonde, yaani wana nywele kabisa mpaka za kulala hivi.
Ukisema blonde, msikilizaji asikie, blonde zile nywele za kama nyekundu nyekundu ndio blonde hair.
Nyekundu nyekundu ziko. Ndio.
Na wengine pia wa Iran wana macho ya blue.
Ndio.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Lakini kuna wengine wanafanana Waarabu kabisa.
Okay.
Inategemeana. Lakini wanajuana wenyewe, wanajuana. Hata mimi zamani kwa ukimwona Mchina, Mkorea, Mjapani unashindwa kuwatambua.
Okay.
Ila wao wanafanyaje?
Wanatambuana.
Mimi nilikuwa naongea na hao jamaa.
Ndio.
Mkorea mmoja.
Ndio.
Sema nyinyi mnajuana kama huyu ni Mkorea, huyu ni Mjapani.
Ndio.
Wakasema Mchina yeye, mbona hizi kope hizi?
Ndio.
Hapo wao na mistari hapa.
Ndio.
Na mistari unaiona mistari? Mchina hana hii mistari.
Okay.
Mchina hana. Mkorea je? Akaniambia Mkorea sisi tuna moja tu. Kuna mstari mmoja.
Okay.
Na Wajapani? Sema Wajapani wana mistari miwili mpaka mitatu. Nikabaki nimeshangaa, nilikuwa naongea na Mkorea. Kwa hiyo wao wanajuana kabisa huyu ni Mkorea.
Okay.
Nikawa tunavyojuana huyu ni Mkenya.
Okay.
Tuko pamoja, huyu ni Mtusi. Huwezi kujua ni Mtusi huyu.
Ndio. Najua.
Ehe. Kwa hiyo point inayokuja, wana siri zao za urembo za kutambuana.
Okay.
Sasa kumbuka hao wote babu yao ni huyu Shem.
Mmoja.
Ni Muirani yuko, ni Mwarabu yuko. Sawa?
Ndio.
Na kuna Eberi ambao ndio Waebrania Wayahudi.
Okay. Ndio.
Swali linakuja sasa, hoja inajengwa na mimi nakujengea hoja.
Ndio.
Inakuwaje huyu Eberi anakuwa ni mweusi, si ndio?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ambao wako pale pale pamoja na wanaishi pale pamoja.
Ndio.
Huyu ni mweusi, huyu ni rangi tofauti tofauti.
Ndio.
Inawezekana?
Naona inawezekana kwa sababu kama tunavyoonaga hata watoto wa familia moja, tunakuta kuna kidogo wanatofautiana kama vile tulivyosoma kule kwa kina Esau na mwenzake Yakobo.
Ehe, kumbukumbu na kumbukumbu.
Ndio.
Inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana. Sasa swali la pili. Sasa tukague au kina Wayahudi watoto wa Eberi walikuwa ni weusi?
Ndio. Okay. Okay.
Sawa?
Tatizo hatutakuwa na shida na wale, yani tuseme Waebrania wenyewe. Tunachosema sisi kuna historia inapotoshwa, yani Wayahudi kwa kifupi wawe ni weusi. Ndio tunachotaka.
Sasa kwani Wayahudi ni nani? Si watu wa Eberi tumejifunza hapa?
Ndio.
Waibrania?
Ndio.
Au kuna Wayahudi gani unazungumza?
Sasa si katika wale watoto wanakuwa na rangi tofauti. Basi wale sasa ambao wanakuja kusema lile, wale ambao walienda mpaka utumwani ni weusi. Yaani tuseme wale ambao sasa wanakuwa, unajua pale mnatofautiana, lakini kuna wale ambao mnaanza kuendana.
Ni weusi.
Ndio wale sasa tunasema ni weusi ambao walienda mpaka utumwani na Yakobo wakarudi, kwa sababu tunakuja kupata jibu kwamba hata Yesu alikuwa mweusi.
Okay.
Sawa.
Sasa wewe una ushahidi kwamba ulikuwa ni weusi?
Hapana, tunahisi hivyo.
Kumbe ni hisia.
Ndio.
Au kuna mtu ambaye ulishamsikia?
Watu wengi nawasikia kwamba walikuwa ni weusi wakisema hivyo hivyo kwamba sasa tusema kwa sababu hiyo ufafanuzi uliotolewa kwamba watu wanaweza kutofautiana. Mwanzo tulichokuwa tunajua kwamba origin ya mtu si ni mweusi, kwa hiyo wale ni weusi.
Okay, lakini tumeshaonyesha original.
Tumeshaona ni tofauti.
Sasa swala naoje pale pale kwamba taifa la Israeli, ukisikia wana wa Israeli ni wana wa Yakobo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, ni wana wa Yakobo.
Wa Yakobo.
Kwa maana Yakobo ndo anaitwa nini? Israeli.
Okay.
Sababu kuna Esau ambaye tumeona kwa ni mwekundu.
Ndio.
Akawa na taifa linaitwa nini? Edom.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na Waedomu ndio walikuwa wanakaa maeneo hapa Yordani yote unaiona hapo.
Jordan ndio.
Hicho kizazi hapo, hatuna mtu mweusi hapo.
Okay.
Alafu kuna na Ibrahim alikuwa na watoto wengine wale wana mashariki ambao ndio Waarabu pamoja na Ishmaeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa leo tunaona hapo ni si weupe, wa rangi wa kama njano.
Ndio.
Unanipata vizuri eh?
Ndio.
Ehe, hao ni ukoo. Sasa sababu rangi hizi zikabadilika kulingana na mtu anavyozaliwa kama tulivyosema, sasa tufanye ukaguzi.
Ndio. Okay.
Sasa Yakobo ambao akaitwa Israeli, wanawake wa Israeli, wana wa Israeli ambao walizaliwa na mama wanne.
Ndio.
Mama wangapi?
Wanne.
Wake wawili, Lecho, Raheli na Lea, pamoja na wale wajakazi Bilha pamoja na Zipora.
Okay, Zipora na Bilha.
Zilpa, sorry, Zilpa.
Zilpa.
Ehe. Hao ndio kazaa kile kizazi. Na Zilpa na Bilha ni wametoka Aram ambao ni Syria.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Pamoja na hiyo Lea na Lea, Raheli na Lea ni Waibrania kwa ukoo wa Naol.
Okay.
Naol ni mdogo wake nani? Ibrahim.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo waliona wale ule ukoo mmoja.
Okay.
Wote ni ukoo huu mmoja. Sasa tuangalie sasa, je, Yakobo akaenda na tujaambiwa ni rangi gani alikuwa nayo.
Ndio.
Kaka yake tumeambiwa alikuwa ni mwekundu.
Ndio.
Lakini je, yeye alikuwa na rangi gani? Sababu pia Esau ina maana mwanjano na mekundu, si nyekundu piwa.
Ndio.
Njano na nini?
Ndio.
Na wekundu. Kwa Esau alivyotoka, no, Yakobo alivyotoka pale, sasa hatujui rangi yake ni nini. Sasa tuikague.
Okay.
Tuangalie watoto wake walikuwa na rangi gani.
Sawa. Sawa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Sasa twende kwa mtu ambaye ni maarufu, Daudi
Okay. Daudi.
na Sulemani.
Okay, sawa.
Hao si ndio ukoo wa Yesu?
Ndio.
Si ndio manake?
Ndio.
Na maana Daudi alimzaa Sulemani.
Ndio.
Sulemani akamzaa Rehoboamu.
Ndio.
Rehoboamu akamzaa Abia.
Ndio.
Abia akamzaa Asa. Asa akamzaa Yoshafati.
Ndio.
Yoshafati akamzaa Yosamu. Yosamu akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Yosia. Yosia akamzaa Yokonia.
Ndio.
Yokonia akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli akamzaa Shealtieli. Hiyo inaenda mpaka kwa Yusufu, mumeo Mariamu aliyomzaa nani? Yesu. Tuko pamoja?
Hivi kwa nini ukoo kwanza huwa itakuwa ujue, naona kama itakuwa huo ukoo wa Mariamu kuliko tuje kwa Yusufu, kwa sababu Yusufu sio babake Yesu.
Sasa cha ajabu sasa, Mariamu naye ni ukoo wa Daudi.
Ndio. Okay. Kwa hiyo Mariamu naye ni ukoo wa Yusufu.
Ukisoma ile genealogy ya kitabu cha Luka na ya Mathayo, ya Mathayo inamlenga Yusufu.
Ndio. Ndio. Okay.
Ya Luka inamlenga Mariamu.
Mariamu.
Ndio maana kwenye kwa Luka pale kuna Nasani.
Okay.
Nasani alikuwa ni mtoto wa Daudi pamoja na Sulemani.
Okay. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo Sulemani ndo akaenda paka kwa Yusufu.
Okay.
Nasani ameenda paka kwa Mariamu.
Okay.
Umenipata? Kwa Yesu ana damu ya Kiyahudi kabisa kwa upande wa mama.
Sawa.
Na kwa upande wa baba ile line anapata ile haki ya kifamilia.
Ndio. Okay. Ambao tunarudi pale pale kwa Daudi.
Ndio.
Okay, sawa.
Unanipata vizuri? Sasa nataka tumchunguze Daudi na Sulemani.
Hapo nimekupata. Okay, sawa.
Je, walikuwa ni weusi kama mimi na wewe? Alafu kwanza mimi si mweusi na wewe si mweusi.
Sawa. Anaweza kukataa rangi yake.
Wewe unajua weusi wewe?
Unaweza kukataa rangi yako, sawa.
Ah, sikatai. Wewe ushaona mtu mweusi?
Basi ndio wapo, kwa mfano unaona watu wa Senegal. Kuna watu weusi wale.
Hata yule mcheza mpira kwa anaitwa nani hapo yule wa Yanga yule?
Sijui nimesahau kidogo.
Alomoa, niona kuna harusi ilifanyika hapa Mobeto, Aziz Ki.
Okay, akina Aziz Ki.
Yule unalingana naye weusi.
Hapana.
Sasa yule Aziz Ki ni mweupe kwa Wasudani.
Okay.
Yaani wanamuona kasa huyu cheupe. Huyo Aziz Ki. Kwa sababu gani? Nilikutana na wale wa Sudan, Kenya.
Yeah.
Mji mmoja unaitwa Kitale, kule nimeenda kuhubiri injili kule.
Ndio.
Kwanza ni warefu. Kwenye Isaya 18 umesemwa watu warefu laini.
Okay.
Sawa? Ni warefu mno wale jamaa. Kabila la Dinka. Kwenye Biblia wanaitwa ndio Waseba.
Okay.
Kwenye Biblia Waseba watu warefu laini.
Okay.
Sasa wale jamaa I see ni kama lami.
Mweusi.
Mweusi. Hii maiki hii kama maiki. Unaiona ni mweusi mno.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa niambie wewe una uso kama hivi?
Hapana.
Mimi mwenyewe nafana kama hii?
Hapana.
Mimi ni maji ya kunde, si mweusi. Tena kule utanishangaa mimi hata watu wakaninyima na mke. Wanasema wewe ni cheupe kwa upande wao.
Okay. Okay.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ehe. Sasa point inayokuja, rangi nyeusi katika Biblia umetajwa Wakushi.
Ndio. Okay.
Kwa nikupe andiko kwanza.
Sawa.
Twende tufungue Yeremia.
Yeremia.
13:23.
Yeremia 13:23.
Nasemaje?
13. Mstari wa 23 nasema, je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Hapo Mungu anawaambia wana wa Israeli, je, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake?
Okay. Yeah.
Tuko pamoja, rangi ya ngozi yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama Mungu anawaambia Waisraeli Mkushi, na maana Waisraeli wakuu.
Sio Wakushi.
Hapa tunakubaliana?
Hapa nimekuelewa.
Si imeingia vizuri hiyo?
Ndio.
Kwa maana kama anasema kuna Wakushi ambao hawawezi kubadili ngozi yao, ina maana Wakushi ni weusi. Kama Wakushi ni weusi, kama Wakushi ni sorry, kama wangekuwa ni weusi wa Israeli, kama Wakushi.
Ndio. Ndio.
Kama Wakushi.
Ndio.
Sisemi ni wazungu, tuzingatie paka hapo. Wangekuwa ni weusi kama Wakushi, Mungu angetoa mfano kwa Mkushi.
Wakushi. Angetolea mfano wenyewe, je, mwaweza kujibadili ngozi yenu?
Ehe. Sema kama Mkushi hawezi badilisha ngozi yake.
Sawa.
Imekaa vizuri eh?
Sawa.
Sasa turudi sasa kwenye kumwangalia Daudi.
Okay.
Sasa twende hapa.
Okay.
Fungua Biblia yako, nataka nikusomee maandiko hapo, tusome maandiko.
Sawa.
Soma Samueli wa kwanza 17:42.
Samueli wa kwanza 42 anasema, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Kijana alafu
Mzuri, mwekundu, alafu ana sura nzuri.
ni Mkushi huyo?
Hapana.
Ni mwekundu.
Ndio.
Na Mkushi tumeona rangi gani? Black.
Mkushi ni black.
Kama hii tumeona hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa hata wanajiita Wakushi hao si Wakushi. Hao wa Tanzania wanajiita Wakushi. Kama wanajiita Wakushi kwa sababu ya dini sawa?
Okay.
Tuna haki, una haki tu kujiita jina lolote.
Okay.
Lakini kama ni yule Mkushi kweli Mdinka yule, wewe ufiki, wewe si Mkushi wa hivyo.
Ndio.
Mkushi ni kabila. Sasa tuendelee hapo hapo. Sasa hili ni fungu la kwanza.
Ndio.
Washahidi wawili ndio kwe.
Ukweli.
Sasa twende Samueli wa kwanza
Okay. Samueli wa kwanza 16.
mstari wa 11 na 12.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Endelea.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Ni nani anayetoa mafuta?
Mtoto wa Samueli.
Mbona Daudi.
Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Kwa kama alikuwa ni mwekundu tena mzuri.
Mwekundu. Okay.
Alikuwa ni handsome.
Okay.
Ina maana Daudi alikuwa nini? Mwekundu.
Ndiyo.
Sawa eh? Sasa usije kuweka mwekundu kama damu.
Okay.
Sasa pointi kama Daudi alikuwa ni mwekundu, tutakuja kuangalia Sulemani alikuwa ni nani.
Ndiyo. Okay.
Na kabla tuangalie alikuwa ni nani, hebu tuangalie, je, Daudi alifanya kazi na askari wa Kikushi ambao alikuwa ni mtumwa wao.
Okay. Okay.
Je, walimuitaje? Tufungue maandiko haya. Samueli wa pili
Samueli wa pili.
8:21.
Ndipo Yoabu akamwambia Mkushi mmoja.
Yoabu alikuwa ni mkuu wa majeshi wa Daudi.
Okay. Akamwambia Mkushi mmoja, nenda ukamwambie mfalme hayo uliyoyaona. Na huyo Mkushi akajiinamisha mbele ya Yoabu akaenda zake mbio.
Kwa hiyo maana pale au Waibrania, Waisraeli, Wayahudi walikuwa wanajua huyu ni Mkushi.
Ndio. Mkushi. Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini hawambagui.
Okay.
Sawa eh?
Sawa.
Sasa pointi inayokuja iko hivi. Sasa tuangalie andiko lingine. Wakushi pia walikuwa ndani ya Israeli wakifanya kazi pia hadi kwenye ofisi kubwa baadhi yao.
Okay.
Soma Yeremia 38 mstari wa 7 mpaka wa 11.
Yeremia. Sawa. Basi Ebedmeleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benyamini, Ebedmeleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, E Bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote.
Tosha. Kwa hiyo huyo Ebed alikuwa ni nani?
Ebedmeleki Mkushi
Na cheo chake ni nani?
alikuwa ni towashi?
Towashi. Unajua maana towashi?
Hapana.
Towashi ni mtu aliyeasiwa.
Okay.
Ukiwa ufanya kazi kwa mfalme, kwenye jumba la mfalme wanakuasi.
Okay.
Ina maana huko ndani ya jumba la mfalme unawahudumia watoto wake, usije ukaingiza mbegu. Damu ya kifalme inalindwa.
Okay.
Unaasiwa kama ng'ombe anavyoasiwa. Si mchezo. Usije ukachafua damu ya nini? Ya mfalme.
Ya mfalme.
Na kuna wengine pia wanazaliwa kama towashi, unakuta a function.
Okay.
Acha hao wanakuwa mashoga.
Okay.
Tuko pamoja. Ile kuna mwingine pia anajifanya kuwa towashi kama Paulo.
Okay.
Kwa ina maana hawa huyu Mkushi ameajiriwa ndani ya nini?
Ufalme wa Israeli.
Ndio.
Lakini anajulikana yeye ni nani?
Toashi.
Afu ni nani?
Wanamjua ni Mkushi na ndio.
Ni Mkushi. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Hapo tupo pamoja.
Kwa maana hawa hawafanani.
Ndio.
Lakini kuna ule utu wa kibinadamu unaoendelea kuwepo kama pale.
Ndio.
Tuko pamoja? Lakini pia Wakushi pia na Waisraeli walikuwa ni maadui pia kwa wakati mwingine.
Tupo pamoja. Okay.
Soma andiko hili. Nyakati wa Pili 14 mstari wa 9.
Sawa, Nyakati wa Pili Kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300 akaja Maresha.
Endelea.
Akatoka Asa Amlaki
Asa alikuwa ni mfalme wa Israeli.
Wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana hapana. Akasema, Bwana hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu.
Endelea.
Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia.
Muone?
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na pia wana kitaifa wana ugomvi. Yule Zera Mkushi alikuja na wanajeshi elfu elfu, maana yake alikuja na wanajeshi milioni 1.
Okay.
Jeshi kubwa sana rafiki yangu.
Sana.
Kuivamia Israeli. Jamaa kwamba Mungu ile mfalme Asa akawa amewapiga Wakushi.
Okay.
Kwa hiyo sababu kusema kwamba Waisraeli walikuwa ni kama Wakushi, wanafanyaje? Wanakosea.
Okay.
Hao watabaki kuwa ni Waisraeli Waibrania.
Hajawahi kuwa hao Wakushi weusi.
Waje kuwa Wakushi. Sema kama wewe ni Mkushi tuonyeshe utamaduni wako. Kama wewe ni Mwisraeli katika hapa Tanzania.
Ndio.
Na wengine wanasema kwamba ile nchi ya nini ya ile nchi ya nini nasema ya ahadi.
Ndio.
Kwamba Eden pamoja na nchi ya ahadi ilikuwa ni Afrika.
Ndio.
Tena nakwambia Tanzania. Sasa tuonyeshe ile miji ya kibiblia Tanzania kama utaikuta.
Okay.
Kwa hizo ni sababu tu za kiuni.
Si mnasema historia wanahamisha, labda walioandika historia wakaona waibadilishe isionekane huko.
Sasa tupe proof kwamba ilibadilishwa.
Okay.
Alafu cha kwanza rafiki yangu, ukienda kule Wahehe kuna miji hizi badilika, hata wazungu pia wakashinda kuibadilisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naongopa.
Kweli kabisa.
Mafinga siko.
Ndio.
Sasa kwa ile miji ambayo imesomwa, tungekuwa tuna historia kwamba hata hapa huko nyuma paliitwa Yeriko. Kwa ile miji yote ya kibiblia iko, kwa mfano ile Sodoma na Gomora ilivyochomwa iko pale Yeriko.
Okay. Ndio.
Na ile sanamu ile mke wa Rutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi iko.
Ndio. Okay.
Sawa? Na ile sehemu geographic iko inasema kwamba Mungu anasema aliichoma kwa moto wa kiberiti. Na ile nchi akaipindua kwa nchi ya chumvi na kiberiti.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho kitaota pale.
Okay.
Na ile bahari ikapinduliwa. Hakuna samaki anaishi pale kwenye ile bahari, wala hakuna mdudu anaishi pale. Na ukichukua udongo una kiberiti, sulfur, ukiwasha unawaka.
Okay. Ndio.
Sasa kama sasa na hiyo ilikuwa ni eneo la Kanaani. Tuambie kama Kanaani ilikuwa hapa Tanzania, tuonyeshe hiyo sehemu iliyoangamizwa. Sasa huo ni urumbukeni.
Okay.
Sasa mtu aje na fact, tuongee kwa fact. Sasa tuje kwa Daudi, sawa? Hapo tumeshamaliza.
Ndio. Ndio.
Naomba ushike Biblia hii. Au hiyo hii tuishike kwanza.
Okay. Sawa.
Ili mtu aje utaionyesha hii ni Biblia ya tafasiri ya kisasa ambayo imechapishwa na Umoja wa Kristo wote Tanzania.
Okay. Sawa.
Tafasiri cha kileo.
Okay.
Sasa tunakuja hapo tumesema kwamba Daudi alikuwa nani? Mwekundu.
Ndio.
Nataka sasa tujibu swali la Yesu.
Okay.
Ambao anasema Yesu alikuwa ni aidha ni mweupe, ni black ama alikuwa ni mzungu.
Alikuwa ni black. Ndio.
Kwa hiyo mzungu kwanza ukiangalia wale wazungu wa North, wazungu wanatofautiana pia.
Ndio.
Kuna wazungu wa North Europe, North Europe, South Europe na East Europe.
Ndio. Ndio. Europe.
Wazungu wa North na wazungu wa South ni tofauti.
Okay.
Wazungu wa North ni weupe.
Okay.
Wana blue eye afu wana blonde hair. Afu wengine wana nywele nyeupe.
Okay. Okay.
Kwanza wazungu wa zamani walikuwa na nywele nyeupe.
Ndio.
Afu wazungu wa kusini, nikisema kusini unaelewa wazungu wa kusini ni nani?
Maana Uingereza. Wapi?
Waingereza wako ni kisiwa kile unajua, wako North.
Okay.
Wako West North.
Okay.
Tuko pamoja? South ni Portugal
Okay.
pamoja na Spain na Italia.
Okay. Okay.
Ukiangalia wa Spain na wa Italia na wa Portugal wana nywele nyeusi, alafu si weupe sana.
Au mpaka Greece. Wa Greek.
Greece na Wagiriki pia wamo.
Okay.
Ukiangalia hiyo jamii kama vile Waarabu Waarabu hivi kuendana.
Ndio.
Uangalie vizuri.
Wanaendana kweli.
Kwa mbali.
Ndio.
Sasa wazungu wa North ndio hao nchi za Scandinavia, Norway, German,
Okay. Okay. Serbia.
Serbia ni East.
Okay.
Na wazungu pia wa East ndio wao kina Ukraine, kina Georgia wanaona weupe.
Okay.
Na pia wana nywele nyeupe na brown eye.
Okay.
Na brown blue eyes.
Okay.
Hata Putin mwenyewe mwangalie mweupe.
Sawa? Kwa hizo ni Ulaya Mashariki. Sasa wenyewe wanatofautiana.
Wanatofautiana.
Kwa maana ukiangalia wa kusini wanaendana kidogo na hata watu wa North Africa au wa Berberi na kadhalika wanaendana.
Okay.
Unanipata vizuri eh? Kwa sababu sema ni mzungu, unasema je, ni mzungu wa wapi?
Hapo na mzungu wa hawa wa kusini, kwa sababu tukiangaliaga yule Yesu wanayemwekaga ni kama mzungu wa eza Ugiriki, Italia au Ugiriki na Italia, hizi nchi mbili.
Lakini yule mzungu, yule Yesu mzungu ukimwangalia tena alikuwa ni mtoto wa papa.
Ndio. Okay.
Nimemsahau jina yule papa. Ndio mapapa kwa wanazaa miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo ile picha yule mtoto wa papa wakaamua kutengeneza kama Yesu.
Okay.
Ukiangalia picha kuna Yesu wengi wale wazungu ana nywele kama blonde na macho ya blue.
Ndio. Ndio.
Na kuna mwingine yupo Yesu wa kama Muitaliano, Spain.
Ndio. Ndio.
Hapo kuna Yesu wa Ethiopia ambao wanamchora ni mweusi.
Okay. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini historia ina prove kwamba Yesu hakuwa mzungu wala hakuwa black.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Alikuwa ni watu hao wa Middle East, Mashariki ya Kati.
Wa Mashariki ya Kati hapo. Okay.
Sasa tuangalie babu yake ambaye ni Daudi, tumeona ni mwekundu. Sasa tumwangalie sasa Sulemani ambao ndo babu mwingine wa nani?
Okay, ndio. Okay. Wa Yesu.
Wa Yesu. Je, yeye alikuwa na rangi gani?
Okay.
Sasa hapa kwenye Sulemani hapa kuna upotoshaji. Bali nimekupa hiyo Biblia.
Okay.
Wanasema kuna nukuu zinachukuliwa kwamba mimi ni mweusi mweusi.
Mweusi.
Wanasema Sulemani alikuwa ni mweusi. Sasa leo nataka nitoe hilo fumbo niliondoe kabisa la udanganyifu. Na Wakristo wengi maskini wamedanganyika.
Okay.
Sasa chukua Biblia yako ili chukua hii. Hii Union Version eh? Na wimbo unaisoma hiyo.
Okay.
Fungua Wimbo Ulio Bora.
Wimbo Ulio Bora.
Sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6.
Mimi ni wimbo ulio bora sura ya kwanza mstari wa 5. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani.
Mstari wa ngapi unasoma?
Wa 5.
Wa 6?
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Tulia. Anasema ni mweusi mweusi kwa sababu gani?
Kwa sababu ameunguzwa na jua.
Ameongozwa nini?
Na jua akiwa analinda mizabibu, shamba la mizabibu.
Si kwa sababu amezaliwa.
Ndio.
Kwa sababu ameongozwa na nini?
Na jua.
Sasa hapo hao wahenga wetu wa Kushi hawa.
Ndio.
Hao wa Kushi hawa wanasema kwamba hilo andiko linamlenga Sulemani kwamba ni mweusi.
Ndio. Okay.
Sasa okay, tukubali ni mweusi, si ndio?
Ndio.
Lakini sababu ya kuwa mweusi kaungua na nini?
Na jua.
Na jua. Kwa sababu ule weusi akatengwa, akafanya kuwa mlinzi wa shamba.
Okay. Ndio.
Kwa wakambagua.
Wakambagua.
Kumbuka hata dadake Musa alimbagua Musa kwa kumuua Mkushi.
Ndio. Okay.
Ukisoma sura ya 12 kitabu cha Hesabu.
Okay.
Hebu pige kwanza hapo.
Hesabu.
Weka alama, tunarudi huko eh.
Sawa.
Weka hiyo kamba hapo. Piga Hesabu 12.
Hesabu 12. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa.
Tulia hapo. Miriam ni nani? Dadake Musa.
Ndio.
Haruni dadake ni kakake nani? Musa.
Ndio.
Kwa hiyo wakamnena, wakamsema Musa kuoa nani?
Ndio.
Mkushi.
Mkushi. Okay.
Mbona ka ubaguzi kidogo kwa hapo eh?
Ndio.
Sasa huyu ni Mkushi kweli.
Ndio.
Ila Musa akafanyaje? Akamuoa.
Ndio.
Kwa hiyo Musa kama alioa Mkushi akazaa watoto, alizaa watoto gani?
Maana alizaa watoto wenye mchanganyiko.
Ehe. Kuna maana kuna Waisraeli ambao nini?
Ni weusi, Wakushi. Ndio, wenye rangi ya
Ukizaa na mzungu au mtu mweupe tunakuwa na chotara eh?
yani wakuwa chotara. Ndio.
Au ukizaa na Mwarabu Mchina.
Ndio.
Kuna maana hapo tunapata picha kwamba Waisraeli kuna rangi zilikuwa zifanani.
Okay.
Sawa eh? Kuna mchanganyiko na pia kwa waliwateka pia nyara wa Misri wakati wanatoka kule ile nchi.
Ndio.
Wateka nyara. Hapo ningekuonyesha pia vizazi vingine walioana.
Okay.
Kwa hiyo Mwisraeli si kwamba ni ana ile tu damu moja kwa moja ya Yakobo na yule mama, walifanya intermarriage.
Okay. Wana mchanganyiko.
Tunachokiangalia ni ile nasaba ya damu. Sasa hapa tunataka sasa tuangalie ukoo wa Yesu, tumpate Yesu.
Okay.
Turejee kule sasa.
Hapa kwa wimbo ulio bora.
Wingo bora.
Sawa.
Sasa hapo haya maneno ameyasema nani? Haya maneno hajayasema Sulemani.
Ukisoma huko chini utaona kabisa anasema kwamba baadaye katika hali ya kudharauliwa mfalme alimuona ambaye ni Sulemani, akamuoa huyo Mshulami.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Sasa ili ujue, safungua hiyo Biblia nyingine. Wameweka title kabisa inakusaidia kwamba maneno kasema nani, akasema nani.
Okay.
Rudi hapo.
Wimbo ulio bora.
Hapo hapo.
Sawa.
Tena nimekuweka na kamba kabisa hapo.
1:5 inasema, enyi wanawake wa Yerusalemu, mimi ni mweusi mweusi, lakini napendeza kama mahema ya Kedari, kama mapazia ya Solomoni. Msinishi.
Tulia kidogo.
Ndio.
Anapendeza kama pazia nani?
Ya Solomoni.
Ambayo Sulemani.
Ndio.
Sasa Sulemani anaweza kujinena mwenyewe. Sasa soma title juu hapo.
Hapana. Okay.
Kichwa kinasema ni bibi harusi au bwana harusi?
Bibi harusi.
Bibi harusi?
Bibi harusi.
Kwa hiyo huu ni wimbo wa mapenzi.
Ndio.
Sulemani na Mshulami.
Ndio.
Kwa hiyo imeandikwa bibi harusi, ndio anamwambia Sulemani kama mimi ni mweusi mweusi lakini napendeza kama pazia ya Sulemani.
Bibi harusi. Suleimani. Ndio. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapa eh?
Tuko pamoja.
Sasa twende andiko lingine.
Okay.
Huyo huyo bibi harusi anachokisema kuhusu Sulemani. Nenda chukua Biblia yako hiyo ile ya zamani.
Okay.
Union Version.
Ndio.
Soma Wimbo Ulio Bora 5 mstari wa 10.
5 mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Mpendwa wangu, mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000.
Mpendo wangu ni mweupe.
Ni mweupe tena mwekundu,
Endelea.
mashuhuri miongoni mwa 10,000. Kichwa chake kina kama dhahabu safi sana, nywele zake ni za ukoka, nyeusi kama kunguru.
Kwamba huyu mpendo wake ana nywele nini? Nyeusi.
Nyeusi kama kunguru.
Alafu ni mweupe na nini? Mwekundu.
Ndio.
Tunakubaliana eh?
Ndio.
Sasa atachukua hiyo, afungue hii habari njema sura ya 5.
Ndio.
Afu angalia haya maneno yamesema nani? Hiyo wimbo 5:10.
5.
Umeiona eh?
Sawa.
Imeandikwa nani hapo?
Bibi harusi
Kwa hiyo bibi harusi anasema mpendo wake ni mweupe na ni mwekundu.
mweupe. Ndio.
Alafu ana nywele nyeusi.
Nyeusi kama kunguru. Maana huyo sio mzungu, ni Mwarabu.
Umenipata paka hapo?
Ndio.
Ana blonde hair.
Ndio.
Tuko pamoja? Kwa hiyo Sulemani kwa mujibu wa Wimbo Ulio Bora si mweusi, mweusi mweusi, mweusi mweusi ni mke wake Mshulami.
Ndio. Okay.
Bali yeye ni mweupe na mwekundu na ana nywele nyeusi.
Okay.
Huyo ndo King Solomon. King Solomon.
Okay.
Imeingia vizuri hiyo?
Hii nimeielewa.
Umeipata vizuri eh?
Hii nimeipata.
Sasa mtoto wa ukoo wake, sababu damu ya kifalme inalindwa rafiki yangu.
Ndio. Okay.
Elewa hicho kitu.
Ndio.
Damu ya kifalme inafanyaje?
Inalindwa.
Inalindwa ile nasaba. Sasa ningekupa maandiko mengi ungeona hizo rangi za hao wafalme. Kwa hiyo Yesu katoka ukoo huo huo wa Mariamu na Daudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa hana, si black
Okay. Okay.
wala si mzungu.
Sio mzungu.
Alikuwa iko middle kama watu wa pale.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya kwanza, anatokea pale, utaona nywele mwili wake ni kama miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ile shaba ambayo inaongelewa pale ni shaba nyekundu.
Okay. Okay.
Shaba iliyosuguliwa sana.
Sana.
Tuko pamoja? Sasa swali linakuja hapo.
Ndio.
Swala la rangi halikuwa ni hoja ya Biblia.
Okay.
Ni hoja za watu. Ila nimejibu hivi ili kuondoa tu ule ukungu ambao uko.
Okay. Na hii ni kwa sababu watu walikuwa wanadunishana, mtu anaidunisha rangi ya mtu mwingine ndio shida. Wale Eurocentric na Afrocentric.
Kwa sababu tu ni watu tu wanataka tu kutafuta ukuu wa ngozi.
Okay. Okay.
Biblia haionyeshi ukuu wa nini? Wa ngozi.
Wangozi.
Mkuu kwenye Biblia ni mtu ambaye anamcha nani?
Mungu.
Mungu. Hata kwenye ubaguzi unaofanyika hapo, yule Miriam anabagua, ni Mungu alimwadhibu Miriam.
Okay.
Yule Miriam alifungwa siku 7 nje ya kambi na akapigwa ukoma kwa adhabu ya Mungu kwa kuleta ubaguzi na kumsema mtu nini vibaya.
Okay.
Kwa hiyo Mungu hapendi ubaguzi. Kwa hiyo Ukristo, Yesu anakuja kuonyesha Ukristo, hakuna masuala ya Uyahudi wala hakuna masuala sijui ya Myunani.
Okay.
Kwa hiyo wote katika Kristo tunakuwa mtu huyu. Soma andiko hilo tu.
Ngapi?
Tusome kitabu kile cha Wagalatia.
Wagalatia.
Wagalatia nafikiri sura ya Wagalatia sura ya 3. Chukua
Wagalatia 3.
soma
Sawa.
3:26.
3:26.
Inasema kwa njia ya imani nyinyi wote mmekuwa watoto wa Mungu kwa kuungana na Kristo.
Endelea.
Nyinyi nyote mliobatizwa mkaungana na Kristo ni kama vile mmemvaa Kristo.
Endelea.
Hivyo hakuna tena tofauti kati ya Myahudi na Mgiriki, mtumwa na mtu huru, mwanamume na mwanamke. Nyote ni kitu kimoja kwa kuungana na Kristo Yesu.
Muone?
Ndio.
Kwa maana Biblia inasema katika Kristo hakuna cha Mgiriki wala cha nani? Cha Myahudi.
Yeah.
Hakuna cha Mchaga au nani.
Okay.
Wote ni mtu huyu katika Kristo.
Mmoja. Okay.
Sasa hicho kitu watu wakioni. Kwa ukiona taifa linajiita la Kikristo, afu linabagua watu wenye rangi nyingine, ujue hao si wa nini?
Ndio. Sio Kristo.
Wajaokoka hao. Si wa Kristo.
Sio Kristo.
Kwa hiyo ukiona mtu ni mbaguzi, sema Ukristo ni ukoloni, sijui unafanyaje? Shida ni mtu. Maana Bwana wa Ukristo hakubagua mtu yeyote.
Okay.
Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Na baada ya ufufuo wa wafu sote tutarudi katika ile hali ya zamani ya Adam.
Ndio. Okay.
Kwa taifa litakuwa ni taifa zuri la Mungu, la binadamu ni mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa hii mambo ya dhambi yataondolewa na mambo yatakuwa sawa. Kwa ukiona mbaguzi yoyote, hata hapa Tanzania tunabaguana.
Okay.
Unaweza kwenda kwa Wahaya kwa kubagua. Tuko pamoja?
Ndio.
Unaweza kwenda kwa Wachaga kwa kubagua.
Okay.
Ukienda kwa Wahaya watakubagua. Hata zamani najua mila zenu zilikuwa zichangama, haziruhusu kuolewa kuoa mtu mwingine.
Kawaida.
Hata kule kwetu kule ukioa mtu mwingine unaita chasaka.
Okay.
Yaani kwamba ukioa mtu mwingine unasema ni mataifa.
Okay.
Unaona kama umeingiza kitu kibaya. Ila katika Kristo hakuna Muhehe, hakuna Mchaga.
Siku tunasemaga wa makabila, umeoa au umeolewa kwa mkabila.
Wa makabila. Sasa Mkushi huyu, wao Wakushi wale wa Afrocentric hawana hao wazungu wanadumisha ubaguzi. Hao watu ni kuwakataa kabisa, na watu wana hasira, wana jazba, wanajitukuza, kutafuta ukuu wa ngozi, kitu ambacho ni kibaya sana.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Ndio maana Kristo alipokuja kwa Wayahudi walimkataa mapema kwa sababu yeye alikuwa ahubiri ukuu wa Kiyahudi.
Okay.
Alikuwa anahubiri ukuu wa kifalme. Sasa leo katika Kristo tunapaswa kuwa tuwe watu wa Mungu eh?
Ndio.
Sasa na Mwisraeli wa leo wa kweli.
Ndio.
Mwisraeli wa nini? Acha ule wa damu, atukatae wako na Mungu ana mpango nao, lakini ili uwe Mwisraeli wa nini?
Wa kweli. Ndio.
Wa kweli.
Kama sisi Waisraeli wa sasa.
Sasa ili uwe Mwisraeli wa kweli unatakiwa ufanyeje?
Maanake uwe Mkristo.
Uwe Mkristo.
Ndio.
Naomba tusakafie kidogo afu tufunge hapo.
Okay.
Fungua Biblia.
Sawa.
Tuanze Wagalatia 6.
Wagalatia 6.
Kuanzia 12. Hebu soma.
Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaowashurutisha kutahiriwa.
Hiyo ni ngapi hiyo?
Wagalatia 6:12.
13?
Kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi la hasha, nisione fahari juu ya 16 anasema, na wote watakaoenenda
16? Anza 16, 15. Itakuwa iko vizuri.
kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, ila kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe.
Tosha.
Okay.
Umeona kwamba hapa katika anasema kwamba katika Kristo hakuna kutahiriwa ama kutahiriwa, bali kiumbe nini?
Ndio. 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 Kipya.
Sasa zamani ile uwe mwenyewe Myahudi lazima utahiriwe.
Okay.
Sasa kiumbe kipya.
Ndio.
Sasa, na mtu ambaye ataenenda kwa kanuni hiyo anakuwa ni Israeli wa nani?
Ndio.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa kiumbe kipya tunakuwaje kiumbe kipya?
Okay.
Ili tuwe Waisraeli wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa nataka some Wakorintho wa kwanza 5:17.
Sawa.
Kiumbe kipya kinatokana na nini?
17 inasema, Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ili kuwe kiumbe kipya unatakiwa ufanyaje?
Uwe ndani ya Kristo.
Sogeza mic. Uwe ndani ya nani?
Ya Kristo.
Kwa hiyo tunasema kwamba ili uwe Israeli kule, kama mtu akiwa kiumbe kipya anakuwa ni Israeli wa nani?
Wa Mungu.
Na ili uwe kiumbe kipya ni Kristo awe ndani na wewe ndani ya nani?
Ndiyo. Yako.
Ya Kristo huwa kiumbe kipya.
Ndani ya Kristo.
Maana mtu mwenye ambaye na Kristo yuko ndani yake ndio kiumbe kipya na ambaye ni Israeli wa nani? Wa Mungu. Andiko la mwisho fungu sasa.
Okay.
Hilo yenyewe sasa.
Ngapi?
Warumi 2. Rudi nyuma. Warumi 2 kuanzia mstari wa 17.
Warumi 2:17.
Tuendelee mpaka mwisho.
Anasema 17.
Mpaka 29.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufuzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Naam.
Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubiriaye kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati? Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kuto kutahiriwa.
Tulia kidogo hapo. Kumbe mtu ili utahiriwe.
Ndio.
Watu wanasema kwamba mimi nataka nisikia niwe mwana wa Ibrahimu nimetahiriwa.
Ndio.
Hata Waislamu wanatahiriwa.
Ndio.
Ili uwe mwana wa Ibrahimu, ili tohara yako isimame vizuri, ushike nini?
Ndio. Torati.
Sasa hapo anaambia nyinyi ni vipofu.
Yeah.
Mnajifanya ni Wayahudi ndio. Nyinyi ni Wayahudi, lakini nyinyi mnafundisha usizini, mnazini nyinyi.
Ndio.
Usiibe, unaiba wewe.
Ndio.
Endelea mstari wa 26.
26 anasema, basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutotahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa?
Endelea mpaka mwisho.
Na yeye asiyetahiriwa kwa asili ashikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati?
Endelea.
Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na ni tohara, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Umepata vizuri hiyo?
Hapa nimeipata.
Kwa hiyo Myahudi wa kweli ni nani? Wa kiroho?
Ni yule ambaye wa kiroho, ambaye anaishika Torati.
Torati.
Ndio.
Ambayo sifa yake toka kwa nani?
Kwa Mungu.
Si kwa nani? Kwa mwanadamu.
Sio kwa wanadamu.
Kwa hiyo andiko linakubali kuna Wayahudi wako na wanafuata sheria za nini?
Ndio.
Za Kiyahudi.
Ndio.
Lakini kama ndani yako hauna Kristo, sheria ya Mungu ishiki, wewe uhesabiwe kama ni Myahudi wa kweli.
Ndio. Ndio. Wa kweli. Ndio.
Hiyo nadhani imekaa vizuri eh?
Ndio.
Wewe Wakristo wote ambao wanamwamini Kristo na kushika sheria zake, au wana sifa ya kuwa Waisraeli ama Wayahudi wa kweli wa kiroho, ambao ahadi yao ni Yerusalemu mpya inayoshuka.
Okay.
Lakini hiyo haifanyi walani hawa Wayahudi wa kimwili, na haifanyi pia wachukie watu wengine wasiokuwa Kristo ama wachukie Waarabu na kadhalika. Mimi ni mkosoaji mzuri sana wa dini ya Kiislamu, lakini siwachukii Waislamu wala siwachukii Waarabu, ila tunakosoana kwa hoja kwamba wanapaswa kumwamini nani?
Okay. Ndio. Ndio. Yes.
Kristo. Mimi naishi hapa, ndugu mtangazaji, hapa kama una jambo lingine.
Hapana, kwa sasa hii imetosha. Tuage tu watazamaji, na kama mmetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Asante sana.